Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu, tunataka tusome neno la Mungu. Mimi naitwa Rachel na Bisheko Debora. Namshukuru Mungu nikiwa hapa kusema kama tuko katika mlima, tunazungumzia juu ya maombi. Tunazungumzia juu ya maombi kama watu wanatafuta Mungu, wanatafuta kuombewa, wanabidi waombe na muombaji naye aombe, ndio Mungu atasikia maombi na Mungu anashuka kufanya. Tunaposoma neno linahusu maombi, kuna watu wengi hawajui kuomba. Kuna watu wengi wana mahitaji, wanapenda tu waombewe, lakini hawataki kuomba. Mahitaji yenyewe yanajibiwaka haraka wakati mtu anaomba na muombaji anayemuombea naye anaomba. Hapo Mungu kabisa anataka najibu mahitaji ya watu, kwa sababu yule anayeomba na huyu mwenyewe anayeombewa naye anaomba, Mungu wetu anakuwa anajibu. Tuangalie katika kitabu cha Luka, tusome hii verse 18 mstari wake wa kwanza. Inahusu kuomba. Kuna watu wengi hawajui kuomba, inahusu kuomba. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo 18 ya Luka mstari wake wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Mnapaswa kuomba kila siku bila kukata tamaa. Tunakata tamaa kwa majaribu, tunakata tamaa kwa vita, tunakata tamaa tukiona mahitaji tunaombea hayajibiwi, tunakata tamaa kuona watu wanatuchekea, wanasema kama huyo hapo kanisa ndio anaendaka kwa maombi na Mungu hajawahi msikia, hajawahi mtendea. Tunakata tamaa kwa sababu wengine wanatucheka. Lakini neno la Mungu linatuonya katika kuomba, hatutakiwi kukata tamaa. Tunaomba leo, tunaomba kesho, tunaomba kesho yake, mpaka maombi yetu yafike mbele za Mungu. Hata watu wanakucheka, hata watu wanakusema, mbona kila siku naenda kuomba Mungu, mbona Mungu wako hayajibu? Kuna muda Mungu atajibu, kuna saa Mungu atashuka atakujibu tu. Na wakati wa kuomba, kuna wengine wanaomba hawajui kufunga. Kuna wengine wanaomba hawachenji maombi, hawabadilishi. Kuna maombi ya nyumbani, kuna maombi ya milimani, kuna maombi ya kanisani. Fanya maombi ya milimani, fanya maombi ya kanisani, fanya maombi ya nyumbani, fanya maombi ya chumbani kwako. Biblia inasema ingia katika chumba cha ndani. Yesu na akaona majaribu yanazidi na kuwa mazito, ikabidi akasema kama niende basi mlimani nione kama ndajibiwa. Yesu akapanda mlimani kuomba. Alikuwa anapanda asubuhi, alikuwa anapanda jioni, analala huko akiomba Mungu. Asubuhi anarudi, anaombea watu, anafungua watu. Usiku kienea, anapanda tena kuomba. Yesu aliomba maombi ya kila namna. Aliomba maombi ya kanisani, akaomba maombi ya nyumbani, akaomba maombi ya milimani, akaomba maombi tena ya njiani. Kwa sababu kuna mtu alimkuta akiombaomba njiani, akamwambia nataka kupona, akamgusa ule mtu akaona ni njiani. Kila mahali ulipo unaweza kuomba Mungu. Mungu maombi hayana, maombi ya Mkristo aliokoka hayana tuseme hayana mpangilio. Hayana mpangilio. Wengine wanasema hayana makondisio. Wengine wanasema hayana kusema kama nitaomba leo la kesho. Muombaji anapaswa kuomba kila siku. Inapaswa kuomba Mungu kila siku bila kukata tamaa. Jaribu inuke siinuke, omba. Kuna maombi ya kufunga. Hivi tunakuja hapa kumlima, tuko kwenye mafungo. Kuna maombi ya kufunga. Unaona jaribu iko nguvu, nahitaji uivalie gunia, uvale junga ili ufunge, umwambie Mungu. Daniel akasema hii maombi nimeomba tufunguliwe sisi Waisraeli. Imekuwa vigumu kufunguliwa. Sasa mimi naingia kwenye maombi ya siku 21, siku 21, maki tuseme vende. Naingia kwenye hii maombi, niombe, nimwambie Mungu ili Mungu anisikie. Danieli hakuangalia watu waliosema kitu gani. Amefunga, kaingia kwenye mafungo, anaomba, analia Biblia inatuambia kama alikuwa anazizira, akashindwa hata kupaka mafuta kwenye uso wake. Na wakati alikuwa anakuwa akifungua kama anakunywa, anakula kitu kidogo. Wanasema alikula mboga uchungu, anakata kula vitu vitamu ili Mungu asikie maombi. Lakini huko nashindwa, kuna mtu unakutana unamwambia tufunge tumtafute Mungu. Anakuambia njala nayo. Njala haina maana. Mungu ndio anajua kama atatusaidiaje katika maisha yako. Maisha yako yanafungwa, maisha yako umelogwa, maisha yako shetani alikuonea. Inabidi kuomba na kufunga ili Mungu wetu asikie. Na watu na waombaji anakuambia nitakuombea, inabidi na wewe uombe. Muombaji atakuombea na wewe uombe. Hapa tupo naomba wenye mahitaji, na mimi naomba. Mtu asikwambie nitakuombea, funga na ule mtu anayekuombea naye afunge. Yale maombi yakutanani maombi mawili ili Mungu asikie. Tuombe bila kukata tamaa. Hii ni neno niko nalisoma soma sana hii masiku. Tuombe kila siku bila kukata tamaa. Hata majaribu yanainuka. Tuombe kila siku bila kukata tamaa. Hata watu wanakusema. Tuombe kila siku bila kukata tamaa. Hata unaona unataka shindo, omba kila siku bila kukata tamaa. Juu kuna watu wengine wanatukatisha tamaa, lakini Biblia inatuambia tuombe bila kukata tamaa, tuone namna Mungu atatutendea. Mungu wetu yuko upande wetu, hata tuwache tunapoomba. Tumelipa manauli kutoka kokote, tunakuja kumlimani. Tena tunakuja bila kula, hatunywi maji. Tunamtafuta Yesu Kristo na iko mbinguni anasikia. Ajibu mahitaji yenye uko nayo. Jina la Bwana barikiwe. Ajibu, maana mtu anajitolea kwanza, unatoa pesa yako uende tu uombe Mungu. Tena unalipa na gari. Unaweza ukapata ajali njiani ili tu uombe Mungu. Kisha Mungu tena akae kimya. Mungu hawezi kukaa kimya. Atatujibu tu. Muda na dakika Mungu atatujibu. Muda wote Mungu atasema ndatendea watoto wangu vizuri. Na Mungu atatutendea tu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuende tena kusoma mstari wa pili. Bila kukata tamaa. Hakuna kukata tamaa. Hata watu wanakuvunja moyo usikate tamaa. Hata watu wanakusema usikate tamaa. Hata watu wanadharau usikate tamaa. Msaada uko kwa Yesu tu. Funga na kuomba, mambo yako yataenda vizuri. Watu wasikuvunje moyo, kila siku naenda, siende kwa waganga wa kienyeji, kuwafumu, waambie waganga wa kienyeji waliumbwa na Mungu. Tuende kwa madokta, kama dokta anaweza hawezi kusaidia kama Mungu hajakusaidia. Dokta anakusaidia kama Mungu yeye pekee ashakusaidia. Lakini mambo mengine umelogwa, haihusu hao madokta. Inahusu kwanza uombewe. Basi kama Mungu atakuruhusu uende uone madokta, uende waone, lakini kwanza umeombewa. Mstari wake wa tunasoma mstari wake wa tumemaliza mstari wa kwanza, tunaenda sasa mstari wake wa pili. Akasema palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali mtu. Kulikuwa baba mbaya, hangesaidia mtu, hangejali mtu, hangeona mtu, hangehurumia mtu. Na nani mtu asiyehurumia mtu mwingine ni shetani, anakuwa na roho mbaya. Wewe unakutana na unalia machozi, kuna mtu alikuikalia, hakuonea hata huruma, hajali. Lakini unapoomba ule mtu anasema acha huyu naye nimuonee huruma, niache kumloga. Kwa sababu maombi ameuzi. Kuna siku anakukuta na kuonea huruma, anasema huyu mimi ndio nimfanyaka hivi. Kila siku ninapomloga natuma hata apata mtoto, natuma hata fanikiwa. Acha nimwache na apate mtoto. Yale maombi yenyewe uliomba, Mungu ndio ameenda kugusa ule mtu, akaona huruma, ache kutegatega mitego na wewe siku moja unase mimba. Mtu mmoja akaniambia hivyo, aseme akaniambia hivyo, aseme walozi walikuwa kwenye kikao. Kwa sababu ya maombi ya huyo mama alikuwa ameomba sana. Lakini wale wachawi wako kwenye kikao, wakakaa kikao wakasema tumuue huyu mama. Mmoja wa wachawi akasema hivi, hatuwezi tukamuua huyu mama. Huyu mama anatusaidia. Huyu mama anakuwaka yake ni mkuomba tu, anaombaka tu, anaomba tu. Haya tulani, haya tushuta mavidole, aseme tuko wachawi, tunamuuia nini? Akasema tumwache, wakamwacha. Na katikati yao mmoja akatokea akaja akamwambia hivi, tumekuacha. Uendelee kuomba Mungu wako. Tulikuwa mkikao tukuue. Sisi wamoja tukasema tutakuua. Na yeye hakuwa anajua kama huyo naye ni mchawi. Kumbe na wewe unakuwa mchawi ndio. Niambie maombi yanaombake iligusa ule mchawi mpaka akaja kutobola siri kwenye iko kwa live.
Akaanza nikasema uko na Mungu uliomba kabisa. Mpaka mchana nakia kuambia kama tutaka kuoa tukakataa. Ananiongelelea iko vitu nisikie. Maombi tunayoomba, maombi ya kufunga na kuomba, inafungua mitego mpaka maadui wanakuja kupiga magoti mbele yetu, wanakuja kusema kama mimi ndio nilikuwa nafanya vile, kwa sababu unaomba. Mungu atusaidie sana. Tuombe, hakuna kitu kenye kinashinda mbele za Mungu isipokuwa ni maombi. Huyu alikuwa hajali mtu, haogopi mtu, lakini kwa sababu ya maombi, kwa sababu mjane aliomba, anamuuzi mpaka akasema hata nisijali mwanadamu, hata siogopaki Mungu. Huyu mjane kwa sababu ananiuzi, kila saa nakuja anapiga, kila saa nakuja naingia, nitamtendea. Mjane alimuuzi. Usiache Yesu anyamanze juu ya shida uliyo nayo. Usiache Yesu atulie juu ya magumu yako. Usiache. Najua huyo baba mwenyewe mjane aliuzi. Huyo baba alikuwa anakuwa iko sokoni, mjane anatokea sokoni. Baba yuko wapi katikati ya watu? Anasema, namuita, sema hapa kuna shida. Yule mjane anakutana na niko. Baba niko hapa. We mama wewe. Nishakwambia mimi sikusaidii. Akisikia yule baba yuko pasi fulani, na anaenda pale. Baba niko hapa juu ya shida yangu nisaidie. Wewe nishakwambia nini? Uniache. Akifungua mlango hivi, ule mjane yuko mlangoni. Baba niko hapa. Wewe uko unafanya hapa nini? Si nishakwambia kama sikusaidii. Anasema huyu mtu nimfanyeje? Huyu mjane anasema huyu sitamkuta njiani. Sitamuingia kwake hata nifunga mlango. Ndamsubiri anapofungua mlango atoshe gari nje. Tosha gari nje, anamkuta yuko pale dirishani. Anamchungulia. Unafanya nini hapa? Nilikwambia baba nisaidie ile shida yangu. Mtu akiwa na shida achokaki kuomba. Wakikwambia seme acha tu unachoka, unachokea bure. Kufia mu Yesu tu. Akujibu tu. Juu wenyewe anabariki watoto. Hawajamlipa kitu. Wenye anapatiaka mamali, manini, anajua mahitaji yao, anawafanya, anawasaidia, hawajamlipaka kitu. Wenye anafanyaka wagonjwa, magonjwa, hawajamlipa, wako wanadamu kama wewe. Ndio huyo mjana akauzi kweli. Biblia inasema akauzi. Maana ikawa mauzi. Katikati ya wenzake anakaa, mjane naye anakaa pale kuna mwangalia kwa macho. Ai mama wewe, nini? Baba, baba angalia. Kuna mtu alinizulumu, si unitetee namna unatetea wengine. Kuna mtu alinitendea baba, baba nisaidie. Kuna mtu aliniloga. Hapa sisi tunaomba, kuna mtu aliingilia kati akaloga. Ndio vile tuko tunazungumza. Kuna mtu aliingia akabeba nyota yako ya uzazi. Kuna mtu aliingia akabeba nyota yako akakuweka magonjwa. Kuna mtu aliingia akakuingiza kwenye matatizo yenyewe kuzaliwa nayo. Lakini kwa sababu tunamuomba Mungu aliye hai. Mungu mwetu tunapandiaka milimani, tunakuja kumtafuta. Afanyi kitu kenye dunia itashangaa. Waliokujua, walijua matatizo, akasema kama ule hata zalaka. Ujesikia kama siku moja wanaona nawe tumbo na sukuma, akasema na wanasemaga fulani anakuwa sawa, ana mimba. Fulani anaonekana kama ana mimba. Waoje waone hiyo mambo. Hiyo ndio maombi mimi niko naomba. Tunajua Mungu hajawahi shindwa. Na Mungu wetu hatatuacha. Mungu anapenda mwanadamu na Mungu anatupenda. Tuombe kidogo. Baba, katika jina la Yesu, tunaendelea kusema asante. Sababu tuko tunasoma hili neno lisaidie watu. Lisaidie mwenye unanisikia hapa, lisaidie na mwingine na limtie moyo. Kuna watu mioyo yao imekuwa mbaya. Kuna watu wana mahitaji ya kuumiza kichwa mpaka watu wamemchekea. Kuna watu wako kwenye vifungo vya magonjwa vya kukosa uzazi, vifungo vya familia, laana za familia, vifungo vilivyofunga. Mungu naishi milele. Mungu Yesu Kristo wa Nazareti, uliyemtetea huyu mjane, shuka usikie maombi yetu tuko tunaomba. Sikia maombi, sikia maombi Mungu. Uishie milele, unayependa mwanadamu. Uko Mungu wa neema, uko Mungu haujawahi shindwa na hautashindwa. Waliokutumainia ni kama vile mlima Sayuni ambao hautatikisika. Walio na matatizo, walio na magonjwa, walio na mashida, walio na magonjwa, walio na vita, walio na vita vya uchawi, vita vya shetani, vita vya kifrimasoni, vyote utatue tu. Tuone vile utafanya maisha ya mwanadamu. Wewe kwa mwanadamu, wewe ni Mungu tu. Na hautawahi shindwa, na hautashindwa. Na hautashindwa. Walioshindwa wote Wote ni wale watu wa kishetani walishindwa, lakini mtu wa Mungu hajawashindwa, mtu wa Yesu Kristo hajawashindwa.